Yes, bana, mambo ni aje? Hii ni Kichwa Nazi Part 2 na watu walikuwa wanaisubiria kinoma. Sasa nipe muda wako nikupe story nzima. Umeona bana, mchizi Fred baada ya kutoka kuonana na mchepuko wake mpaka kazini, afa anakutana na mchizi wake. Huyu mchizi anaitwa jina la Melvin. Umeona bana? Sasa Melvin anamwambia, "Wa mwanangu Fred vipi?" Jamaa anasema fresh. Sasa Melvin anaanza kumlalamikia Fred kwamba anachokifanya sio poa, maana anaacha shemeji na watoto wanavaa vibaya tu, afu mchizi anashani kila siku yani. Sasa Fred anamwambia, "Oya mwanangu, sikiliza, mimi najua ninachokifanya, afu tatizo wewe, unajua hujakuwa wewe, yule mtoto yule Beti, mtoto ni mzuri yani, ni mlaini yani, ukiwa unapitisha kaulimi hivi yani, asikwambie mtu yani, mtoto ni mlaini hatari. Sasa Melvin anamwambia, mwanangu sikiliza, acha ujinga wewe, mke wako ni mtu mzuri sana, mke wako ni mrembo sana, afu mbona unataka umwachanize tu huku na kule mwanangu, sio freshi. Mbona mke wako anakuheshimu sana, afu mimi shem nampenda yani, mbona yuko burudani kabisa. Fred anamwambia, wewe sikiliza, unajua kijana ni mdogo sana, unajua ukikua ndio utajua. Unajua sisi wanaume tunapitia mambo magumu sana katika maisha, ila unatakiwa ujue mke wangu sasa hivi amekuwa mzee, inabidi sasa nianze kupata mtoto saa 6 amesimama kabisa. Sasa mke wangu lazima akubaliane na hali kwamba muda wake unapita, na kama unapita lazima tuchukue vitu vingine vikali, au sio bana eh? Melvin anamwambia, mwanangu sio fresh, unajua siku moja utakuja kujuta wewe, sio fresh kabisa yani. Sasa Fred anamwambia, wewe tulia bwana, wewe sisi ni watu wazima tunajua namna gani ya kucheza na haya mambo eh. Mwanangu kama umekuja kuniambia hayo maswala, wewe achana nayo, mimi ndo najua namna gani ya kuendesha maisha yangu, au sio? Du, umeona bana huyu mchizi alivyo eh? Tunatoka hapo. Jioni nafika hivi mchizi baada ya kwenda nyumbani mpaka kwa Beti. Si Beti alimwambia kwamba anajisikia vibaya, kwa hiyo mchizi ameenda kumjulia hali pale. Anafika mpaka nyumbani kwa Beti pale. Sasa Beti shida yake ni kwamba hataki mchizi aingie ndani, sijui kwa nini yani. Afu demu anaanza sasa kujibembelezesha pale. Oh jamani, mimi sasa hivi tumbo bado linauma. Sasa mchizi anamwambia kama vipi nimekupeleka hospitali eh? Demu ndo akaanza elewe na hamna, we acha tu, mimi tumbo litapoa tu, sema mimi nataka unitumie hela kidogo. Mimi nataka nitumie, nataka niende hospitali mimi mwenyewe. Mchizi anamwambia sikiliza, huwezi kwenda hospitali mwenyewe eh? Afu sasa hivi hapa mimi simu sina, mpaka nifike nyumbani hapa ndo nikutumie. Twende mimi nikupeleke hospitali. Sasa hamna bwana, mambo ni ya kike, nitaenda mimi mwenyewe. Wewe nitumie tu hela sawa eh? Umesikia sawa? Mchizi kila akijitahidi kwamba ingie ndani na mrembo, wapi, demu anatolea nje, sijui kwa nini yani. Umeona bana? Mchizi anamwambia basi poa, ngoja mimi nifike nyumbani afu ndakutumia. Mchizi anaondoka hivi hivi, yani hata kisi hamna yani. Demu anajua kumnyoosha. Mchizi akiwa anaondoka, demu naye anarudi zake ndani, sema anajifanya kama anaumia, afu baada ya hatua mbili hivi ananyooka, anatembea vizuri tu, afu anapiga bonge moja la msonyo. Kumbe ndo mambo yenu eh? Mnatufanyaga hivi si ndio? Haya bana, kesho yake asubuhi mchizi yuko ofisini pale ametulia tulia, maana Beti anampigia simu. Mchizi kupokea tu unasikia, vipi mrembo wangu? Nimekumisi sana. Niambie mrembo wangu. Beti sasa. Baby, yani mimi niko hapa tu nyumbani. Sema na hamu na pizza. Nataka pizza bana baby, uniletee, mimi niko nyumbani hapa. Yani na hamu, si unajua period inavyoniendesha. Yani mimi napata hamu tu ya vitu vingine vitamu vitamu. Please naomba uniletee bana. Mchizi akasema, unataka pizza eh? Sema baada ya dakika 20 na kikao nitachelewa mama. Demu anamwambia, baby kwa unipendi, mimi naomba tuletee. Okay. Mimi nakupenda sana, ngoja dakika 20 faster tunafika hapo, usijali mama. Ngoja nikakuchukulie pizza, usijali. Jamaa anaamka faster, anapiga hesabu hapa kutoka mpaka hapa kwenda pale dakika 20 hapa hapa. Faster vinarudi sasa hivi hapa. Kuwahi kikao cha kazini pale. Chizi anajiandaa andaa, huyo anasepa. Mwanangu tuanze kuhesabu kama dakika 20 zitapita. Umeona? Huyo mpaka kwa Beti pale. Beti anatoka zake nje, anampokea mchizi akiwa na pizza zake. Sema demu yeye shida ni kwamba anawahi pizza tu, ajali kabisa kuhusu mchizi. Mchizi kama anataka kuingia ndani, sema Beti anamzuia pale pale. Shida ni kwamba mchizi hata kumkumbatia anakataliwa yani. Mwanangu mademu wengine miyeyusho kinoma yani. Basi anapiga pale nje story nini, demu anamshukuru kinoma mwanangu, asante baby. Jamani pizza. Sasa mbona hujaniletea wine? Mchizi anasema kwani ulihitaji na wine? Si uniletee na wine kidogo nishushie jamani. Sasa mimi kweli nitakulaje vikavu vikavu? Please naomba basi uniletee wine. Jamaa akasema hapa wine. Poa, ngoja nikakuletee basi dakika kadhaa au si? Maybe usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Ngoja nikakuletee faster. Mchizi huyu kasepa. Muda si mrefu mchizi karudi na wine moja hivi noma sana. Demu katoka tena nje. Shida ni kwamba demu hataki mchizi aingie ndani, sijui kwa nini yani. Muona bana, ametoka zake nje pale. Oh baby asante. Wine. Sasa baby, mimi shida mimi nataka nani kitu kimoja. Mimi nilikuwa naomba yani na hamu kweli na ice cream.
Naomba tu kaniletee basi ice cream kidogo tu. Sasa mchizi anaanza kumind. Sasa Beti, mambo gani haya tena unaanza kunirudisha tena kule na unajua mimi kabisa kuna kikao kazini pale nataka nikiwahi, nitakuletea basi baadaye. Demo anamwambia, baby kweli sasa hivi si dakika mbili tu hapo unaniletea. Si wahi tu pale uniletee basi, mimi na hamu nayo jamani. Please naomba. Jamaa anafikiria, anasema anyway basi ngoja haina shida. Mchizi anatoka anaenda kwenye grocery pale anachukua zake ice cream. Sema anachukua ice cream kama aina 5 hivi, afu anamletea moja kwa moja Beti. Anafika mpaka pale anagonga hodi tena, Beti huyo hapa anatoka nje. Mwanangu jamaa anasumbuliwa kichizi yani, sijui kwa nini yani. Beti anatoka zake nje afu mchizi anatoa pale zile ice cream alizonunua, akamwambia unajua nini nikwambie kitu baby? Nimekununulia ice cream aina 5 ili tutoe ile usumbufu wa kwenda narudi, nimekuchanganyia flavor kidogo. Demu kusikia vile anasema, baby mimi sasa hivi sina hamu ya ice cream tena. Mimi nilikuwa nahitaji moja tu, umeniletea 5, sasa zote 5 mimi nifanyaje kweli? Wewe rudi nazo tu, mimi sizitaki. Mchizi kusikia vile sasa hasira kama zinampanda hivi. Sasa mwanangu mambo gani haya tunaanza kufanyana? Umenitoa kazini, nimekuchukulia pizza nimekuletea, umenituma wine nimekuletea, sasa nimekuletea ice cream, sasa hivi usitaki tena. Mambo gani? Kwani wewe mjamzito unaanza kukosa hamu ya kula bana? Hiyo si ni period tu ambayo hata mke wangu anayo. Demu kusikia kwamba unamtaja mke wako hapa Kwa hiyo umeanza kunikasirikia kisa hizi ice cream zako, basi mimi sizitaki kuanzia sasa hivi. Mchizi kusikia hivyo ikabidi aanze tena kuwa mpole. Baby amna, sio kwamba nakukasirikia, unajua sisi wanaume tunapitia hali ngumu sana za kimaisha. Aya, chukua basi mrembo wangu, chukua. Usijali, mimi niko kwa ajili yako. Niagize kitu chochote nitakuletea. Sawa? Chukua basi mama, hizi utakula au sio? Utakula. Usijali kabisa mama. Mimi nilikuwa nakula. Unajua tena wanaume jinsi tulivyo, Yaani urembo wako unanichanganya. Unanichanganya kabisa yani. Please chukua. Basi demu anafurahi nini pale? Mara anaingia ndani moja kwa moja bila hata kuongea na mchizi. Sasa mchizi anashindwa kuelewa sasa ndo mambo gani hayo. Ananiagaje sasa hivi? Baada ya ku appreciate mimi nimehangaika kumletea vitu, anaingia tu ndani bila tu mambo gani sasa haya? Unajua wanawake wengine bana, ndio maana sioga tunapita tu afu tunaacha. Mchizi anaondoka na alalamika kinoma yani. Basi mchizi baada ya kutoka kazini usiku huu hapa, mchizi usingizi haupiti kabisa yani. Mke wake sema amelala pale mdomo wazi kabisa nini. Sema mchizi usingizi haupiti, anataka msikilize Beti kwanza, ajue anaendeleaje mtoto. Umeona bana? Chukua simu anamvutia waya Beti, simu inaita kinoma, simu haipokelewi wala nini. Si jamaa anajiuliza huyu vipi tena Beti, mambo gani amemkuta, au anaumwa sana nini? Piga simu wapi? Jamaa anakaa chini anaskuti anafikiria, anasema hamna, ngoja niende nikamcheki mrembo wangu bana, naweza kukuta hata na shida huko, afu mimi nimetulia tu hapa. Kweli mwanangu hapa mimi siwezi kulala, roho yangu hainipi kabisa. Mchizi moja kwa moja huyo anaamka anasepa zake bana. Umeona? Moja kwa moja kwa Beti. Ufika pale kwa Beti anapitia mlango wa nyuma afu anaanza kuita nyumbani kwa Beti pale. King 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 king. Beti, Beti, ni mimi. Beti, Beti. Hasa akiwa anahangaika hangaika pale kuchungulia madirishani kwamba Beti aje kumfungulia, mara anatokea mchizi kwenye mlango mwingine. Afu anamwambia bro, bro, vipi? Mbona usiku huu hapa tena kwa watu vipi? Kuna shida gani? Samani, namuulizia Beti. Wewe ni nani yake? Mchizi anamwambia wewe unaniuliza mimi kama nani yangu. Wewe umekuta kabisa mwanaume ndani ya nyumba afu nauliza mimi nani yake. Kwani wewe ni nani yake? Fred anajibu mimi ni boyfriend wake. Wewe ni nani yake? Mbona sijawahi kukuona hapa? Mchizi anamlamba kibao kwanza pa. Wewe ni boya nini? Wewe nimekwambia kabisa unakuta mwanaume ndani ya nyumba afu nauliza mimi ni nani? Takulamba kingine tena, acha ujinga kabisa. Sasa mshikaji anauliza, sasa mbona unanipiga mwanangu? Mambo gani sasa wewe mimi nikufanya nini? Kwani kunijibu tu inakuwa ubaya? Kwani kuongeza kingine? Unataka nikuongeze kingine? Acha ujinga wewe. Umekuta mwanaume ndani ya nyumba afu nauliza mimi nani yake? Kwa mimi kakake au? Acha uboya wewe. Mjinga nini? Mwanangu hapa natamani nicheke, acha nicheke kidogo. Fred kanyooshwa. Sema akiwa anabishana bishana pale, mara Beti huyu naye huyu hapa anakuja moja kwa moja. Fred kumuona Beti amekuja anaanza, baby vipi? Sasa huyu kakako mbona ananipiga? Yule mchizi anamwambia Beti, tulia hapa kwanza. Huyu boya unamjua huyu? Na mimi hata simjui. Huyu ni wa wapi? Afu mbona ananiita jina langu? Fred anasema, Beti, Beti umenisawa, mimi si mtu wako, unanikataa. Mchizi anasema, hivi wewe unajielewa au hujielewi? Nitakunyosha tena makofi sasa hivi, toka hapa. Fred akiwa anajisikilizia maumivu hivi anainama kinoma anasema, kwa sasa tufanye hivi bro, mimi kabla sijaenda Beti nitumie hela zangu zote nilizokutumia. Nitumie tu mimi niondoke sasa, nitumie. Hivi brother unajielewa? Nitakukata mitama mwanangu, sepa hapa sasa hivi usije ukasababisha mambo makubwa hapa. Beti anasema mimi simjui. Wewe unijui bwana, ondoka bwana. Mtu gani wewe, ondoka, umevamia tu kwa watu usiku usiku saa 7 sasa hivi unakuja kusema eti mimi ni wako. Wewe mweu ni nitoka hapa, tutakupigia mwizi sisi watu waje wakupiga hapa wakuumize. Toka hapa. Da, mchizi huyo anasepa zake mpaka nyumbani. Kule nyumbani mwanangu mke wake kalala. Ile anaamka saa 8 usiku hivi. Kuangalia hivi pembeni mume wake amuoni. Huyu yuko wapi? Ametulia anazunguka zunguka pale kutoka zake sebleni, kumbe tayari Fred ameshatoka kwa Beti amefika pale nyumbani. Kakaa kwenye kocha analia kinoma. Stella anafika pale, namuuliza vipi tena mume wangu? Mbona unalia? Jamani kuna nini? Stella kwa upole kabisa anamuuliza mume wake, kuna nini jamani, mbona unalia?
Nimefanya biashara mbaya sana. Ni mimi haki ya nani, siwezi tena kurudia maisha yangu yote. Mke wangu ni hatari sana.
Sasa Stella anamwambia sikiliza mume wangu, basi usililie hapa, watoto wakiamka itakuwa aibu. Mwanaume alia hapa, twende basi atukadilie chumbani.
Kweli mke wangu, twende chumbani, mtu mzima ali mbele ya watoto. Haki ya nani, mimi siwezi tena kurudia.
Stella anamkongoja mume wake hao chumbani. Muona bana, akifika chumbani jamaa analala kama saa moja hivi, sema usingizi haupo kabisa. Anaamka anaenda bafuni, sasa kule ndo anaanza kuangusha kilio cha ajabu. Stella naye anakurupuka usiku, anasema kelele za kilio mule ndani, anamfuata mpaka bafuni. Amuuliza mume wangu tena vipi? Mbona unaanza tena kulia?
Wanaume tunapitia mambo magumu sana mwanamke wangu. Wanaume tunapitia mambo magumu sana mke wangu, nikwambie tu, acha tu kabisa, yani maisha hayo ni magumu. Siki tena biashara mimi, yani hata siku moja.
Basi mume wangu tulia. Sasa Stella hajui nini kimemzingua mume wake, anamkongoja, anamwambia basi baby tulia wewe, twende tu mpaka chumbani ukalale ukapumzike kitandani. Hayo mambo mengine tutajali kesho, please, naomba basi mume wangu twende. Anambembeleza nini pale moja, anamkongoja mpaka kitandani pale, afa anamkumbatia vizuri kinoma. Mwanangu, ukisikia mwanangu ukioa utulie, ndo maana yake hii. Michepuko noma. Mimi nakwambia michepuko ni hatari. Mwanangu mapiza na manini sema ndo hivyo mwanangu. Noma sana. Haya, mpaka asubuhi hapa inapita bwana. Fred kwa Beti umwambii kitu yani. Yaani akili zimeshamluka kinoma. Anachukua simu anaanza kumtafuta Beti, piga kinoma simu lakini simu hazipatikani. Piga simu, simu zinaita tu afu anatulia. Anajiuliza kinoma afu anakula, anaenda zake pale nje afu anaanza kujiongelesha. Sasa jamani, ni kweli nilienda usiku lakini najua ni kosa langu. Kwani mimi nijua kama na mtu? Si ni kwa sijui. Sasa usi ni kaka yake tu. Kwani kuna shida gani jamani? Sasa Beti, naomba tu apokee simu please, naomba upokee simu mke wangu jamani. Naomba upokee simu mrembo wangu, siwezi kuishi bila wewe. Piga simu wapi? Chenga, hakuna kitu. Du, baada ya kupigwa makofi lakini mchizi bado tu akomi. Muona bana? Mchepuko bana. Noma mwanangu. Siku kama mbili zinapita hivi, Stella yuko nyumbani kwake hivi ametulia na mtoto wake, mara rafiki yake huyu hapa anaingia ndani. Alafu anambia bwana Stella, bwana mimi nimekuja nikutoe. Mimi nimeona uko ndani sana muda mrefu. Hem, twende leo nikakulipie rafiki yangu usuke nywele nzuri. Baadaye anakubali, ngambia haya bwana, haya twende kanilipie maana siku nyingi. Wao wanatoka mpaka saluni. Kufika saluni wanamkuta Beti na rafiki yake na Slay Queen mwenzake. Alafu yuko Stella na rafiki yake pia, wote wanasuka. Sema wajuani, umeona bwana? Haya, huko mchizi Freddy anazidi kupiga masimu kwa Beti. Piga kinoma simu wapi? Haipokelewi, anazidi kukata tu. Rafiki yake Beti anamuuliza Beti, "We Beti, mbona simu hizo unakata? Kuna shida gani? Si umpokelee tu." Beti anasema, wanaume wengine hao ni wajinga tu. Wananipigia simu. Mtu anakuja kabisa nyumbani usiku na anajua kabisa mimi na mtu wangu na ametukuta kabisa na mtu wangu Jackson, lakini eti amepigwa na makofi, lakini bado tu anazidi kunitaka. Yaani kuna wanaume wengine ni wapumbavu kabisa jamani, ndio maana mimi namkatia. Rafiki yake Beti kusikia hivyo akaanza kupiga makelele, oyo, niambie nani huyo jina? Nani jina? Beti si akalopoka, si Fredrick Olamide. Yani jina zuri lakini akili hakuna kabisa. Kusema tu lile jina mwanangu, Stella moyo kalipuka, toa macho kinoma yani. Afu Beti sasa na huku si ajui kama ndo mke wake. Beti sasa ndo kuongea, yani wanaume wengine ni wajinga, ndio maana mimi nawalia tu hela. Yani juzi usiku alikuja kabisa akapigwa makofi na Jackson, lakini wapi? Ndio maana mimi nakula tu hela zake. Mshenzi huyu. Ngoja tena nataka hapa nimnyooshe tena kitu kingine, ngoja. Yani Stella anataka amvamie Beti amchalave makofi kabisa. Sema rafiki yake anamtuliza, mbea shosti, tunza moyoni mama, tunza moyoni, tulia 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 hivyo hivyo. Umeona bana? Hey, basi Beti yuko na rafiki yake bana. Wanazidi sasa kuongea. Beti anamwambia rafiki yake, yani kiukweli, yani wanaume wengine mimi nawashangaa sana. Ninamwonea huruma sana huyo mwanamke mwenzangu huko nyumbani. Hivi kweli jamani, kweli wanawake wengine ni wajinga, lakini sasa simwachi. Unajua wanaume wengine ni wapumbavu eh. Huyu lakini ni wa muhimu sana. Unajua ananiongaga hela, ananitumiaga hela. Ngoja huyu hapa anapiga. Ngoja kwanza anapiga. Mchizi akapiga simu pale. Sasa demu alivyomshenzi akamweka loud speaker ili na rafiki yake asikie. Ehe, vipi? Baby. Afadhali umepokea. Ulikuwa unanitisha sana malaika wangu eh. Ulikuwa upokei simu. Nimekupigia simu upokei mke wangu. Nikajiuliza umepatwa na nini? Sema wewe kuna shida gani kwani? Mimi niko kuna kazi hapa nafanya bwana. Kama una la kusema mimi nakukatia simu. Sikiliza. Unajua bwana, samahani nilikuja pale nikakuvamia ghafla ghafla bila hata wewe kujua. Sasa nakuomba msamaha. Yaani naomba sana unisamee. Naomba unisamee. Ani hapa sasa nimekutumia 500,000 kwenye account.
Hivi mwanangu, wewe ndo ungekuwa Stella ungefanyaje yani? Stella anataka kumvamia, sema anazidi kutulizwa yani. Mchizi anazidi kuongea sasa kwenye simu yani, nimekutumia 500,000 kwenye account. Sasa Beti naye anajiongelesha, 500,000 tu. 500,000 mbona ndogo sana. Kama umeshindwa kuongeza basi mimi na tusiongee. Afu anamkatia simu, wanacheka kinoma. Kwa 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 kwa. Afu Beti alivyomjinga anamwambia tena shosti wake, nikwambie shosti, hata kunivua bado. Wanacheka kinoma yani. Hivi mwanangu, huyu Beti anaweza kama amezaliwa mwaka gani huyu? Stella anajizuia, anajizuia, sema anashindwa. Anabidi atoke tu vivyo mule mule saluni kabla hajamaliza kusuka, anafika mpaka nje kule. Pressure zimempanda kinoma. Hana la kuongea, analia kinoma. Muona bwana, rafiki yake anamwambia sikiliza, sikiliza rafiki yangu, tulia. Huu sio muda mwafaka wa wewe kupigana. Tulia tuandae show. Ehe, unaenda wapi sasa hivi? Stella anamwambia sina la kwenda, nipeleke nyumbani sasa hivi. Sasa unataka kuona show za mke wa ndani? Tulia sasa, nitakuja nikuletee. Usiache kunifuatilia kwenye part 3 na ya mwisho kabisa yani. Noma sana. Bwana, hii ni 4FLix, sikiliza tukusimulie story kali hatari.